Halmashauri ya Mji wa Kondoa hapa tunatoa elimu na uelewa kuhusu masuala mbalimbali yahusuyo kilimo na ufugaji, na tuna meza tano kubwa. Meza ya kwanza inahusu masuala ya ushirika, ambako utapata elimu juu ya mbinu mbalimbali za kujiunga na ushirika ili kugharamia masuala ya kilimo na ufugaji. Ukulima na ufugaji ni gharama, na kwa hiyo tunahitaji fedha, na hapa utaelekezwa namna gani utaweza kuweka akiba na kuweza kukopa ili kujiletea mtaji kwa ajili ya kugharamia kilimo na ufugaji. Meza hii ya pili hapa ni masuala ya ugani, ambapo tunatoa elimu kwa wafugaji na wakulima juu ya teknolojia mbalimbali zinazohusu kilimo na ufugaji, na pia tunagawa peperushi ambavyo vina elimu mbalimbali zihusuzo ukulima na ufugaji. Hivi tunatoa bure, lakini kikubwa katika eneo letu la Nane Nane tunajihusisha na elimu kwa wakulima juu ya kilimo cha mjini. Tunafahamu kwamba katika maeneo ya miji wakulima huwa hawalimi mazao mashambani, hulima mazao kuzunguka nyumba zao, na kwa sababu eneo ni dogo, zipo njia mbalimbali ambazo mkulima anaweza kuzifanya kutumia eneo dogo lililopo kwa ajili ya kulima mboga mboga na mazao mengine kwa nafasi ndogo iliyopo. Kwa hiyo tutaona katika vipando hapo nje namna nzuri ya kuendesha kilimo cha mjini, wanaita urban agriculture. Lakini meza ya tatu inahusu masuala ya lishe. Ili mkulima na mfugaji awe na afya, anahitaji kula vyakula mbalimbali vya kumuongezea lishe. Kwa hiyo hapa kuna bidhaa mbalimbali ambazo tukizitumia zinatuongezea afya kwa ajili ya kujikita katika kilimo na ufugaji. Unaweza kutumia crisps za viazi lishe, lakini pia kuna asali, unga wa ubuyu, viazi lishe vyenyewe, maboga, hata juisi ya viazi lishe. Hivi vinaboresha sana afya ya mfugaji na mkulima. Lakini iko meza kwa ajili ya masuala ya afya. Mkulima na mfugaji ni lazima awe na afya. Kwa hiyo hapa tunapata huduma za ushauri na saha na upimaji wa VVU bure, lakini pia huduma za uzazi wa mpango ili tuzae kwa nafasi, tupate muda wa kugharamia kilimo na ufugaji. Lakini pia kwa nje ya mabanda yako maelezo ya nyongeza. Asanteni sana. Kwa upande wa nje ya mabanda tunaonesha njia mbalimbali ambazo mkulima anaweza akazitumia kutumia eneo dogo la nyumbani kwake kwa ajili ya kulima mazao mbalimbali, lakini sana sana mboga mboga. Hii ni jukwaa ambalo kazi yake ni kutumia nafasi ndogo ya nyumba kuweka mazao kwenda kwenye ngazi. Unaweza kuwa na ngazi mpaka 10 kwa ajili ya kupanga mifuko yako ambayo ina mboga, na kwa hivyo kutumia eneo dogo la nyumba na kupata mazao mengi zaidi. Kama ingelikuwa mifuko hii iliyopangwa hapa na ambayo ingekuwa katika ngazi karibu 10 ingepangwa chini, ingetumia karibu hata robo heka ya eneo la chini. Lakini kwa sababu ya haya majukwaa tunatumia eneo dogo na kumpatia mkulima au mfugaji mboga mboga ambazo zina ubora na zinatumia nafasi ndogo ya kilimo. Lakini pia liko jukwaa la aina nyingine ambalo nalo linaweka kiasi kikubwa cha mboga kwenye eneo dogo. Aina hii ya jukwaa inaweza ikaweka miche ya mboga mboga 99 ambayo inatosha kuliwa kwenye familia 10 kwa mwezi mzima bila kununua mboga mboga sokoni. Kama miche hii ingeweza kupandwa chini, inatosha kwenye robo ekari ya eneo la chini. Kwa hiyo taaluma hii ya kutumia majukwaa inamfanya mkulima aweze kutumia eneo dogo kwa kupata mboga za kutosha kwenye eneo dogo la nyumba yake. Tunawashukuru sana na tunashauri mbinu hizi zitumike ili kujiletea ufanisi katika kupata mboga mboga katika maeneo yetu. Asanteni, asanteni sana.